Kwa jina la Yesu. Na hiki ambacho Bwana umenipa neema ya kukiona Kenya Baba, dhidi ya polisi wakigombana na kanisa la Mungu, polisi wakigombana na kanisa la Mungu. Naona kisasi cha Bwana kwa polisi wa Kenya. Mandeskedia Bwana Yesu, waone huruma Bwana, wasaidie polisi wa Kenya Baba, wasiguse watumishi wa Mungu, wasiguse watumishi wa Mungu katika ulimwengu wa roho. Baba, ulinionyesha nikaona Kenya wanalia Bwana, wanalia, polisi wanauawa mara kwa mara, lakini hii dhambi ukaniambia ni dhambi ambayo polisi wa Kenya waliwagusa watumishi wa Mungu, wakawafanya vitu vibaya, wakawasingizia vitu vibaya. Ninaomba Baba, serikali ya Kenya naiombea katika jina la Yesu Kristo, na huyu ambaye amekusudiwa kuinuka na shetani, kiongozi mkubwa huyu aliyepakwa mafuta ambaye yuko bungeni namuona akiwa anatumiwa na shetani kwa ajili ya kuchochea roho ya ushoga. Ninaona Baba katika ulimwengu wa roho, kama uliponipa neema ya kuyaona haya, ya kwamba amesimama ili apigie debe ushoga na amepata fedha nyingi. Ninaomba Baba uliyeumba mbingu na nchi, niko ambaye niko, uinyamazishe hii roho katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu wa Nazareti, na akiendelea kuchochea hii roho, naiona inapita Baba chini chini, inapita chini chini, inapita chini chini, inapita chini chini, Bwana akiendelea kuichochea hii roho Bwana, kwa sababu ni ajenti wa shetani, na ninamuonya katika jina la Yesu, na habari hizi Bwana zifike huko Baba. Wewe ambaye uko bungeni unayechochea hiyo roho ya ushoga, Bwana aliyeumba mbingu na nchi amekuona, amekuona unayepita chini chini, unayegawa fedha na kuhamasisha hiyo roho, Bwana amekuona, na utakuwa na siku nyingi za kuishi, asema Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Mungu mwenye nguvu, asante niko ambaye niko, katika jina la Yesu Kristo. Warehemu polisi hawa Bwana, kwa hii dhambi ya kugusa watumishi wa Mungu, kwa jina la Yesu Kristo naomba lesho ya vifo isitokee kwa kiwango. Asante Bwana Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Miongoni mwa kitu ambacho sikuambia.